Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika wilaya Ngorongoro mkoani Arusha. Ni siku ya pili ya ziara ya mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Catherine Magige akiwa ameongozana pia na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha. Lakini lengo la mbunge kufanya ziara yake hii ni kutembelea wananchi pamoja na wanawake ili kuhakikisha kwamba wanaangalia pia uhai wa jumuiya ya wanawake Chama cha Mapinduzi. Lakini miongoni mwa hilo, leo Mheshimiwa Catherine Magige amewawezesha wanawake ili waweze kukamilisha vyumba ambavyo ni jengo la Umoja wa Wanawake UWT katika wilaya hii ya Ngorongoro, ambapo ametoa mifuko 100 ya simenti. Lengo kubwa zaidi kukamilika kwa jengo hilo litasaidia wanawake ingalau kujikimu katika fedha ndogo ndogo zikiwemo stationari na nyinginezo. Lakini pamoja na hayo, amesema kwamba licha ya kufanya juhudi mbalimbali, pia wanahakikisha kwamba wanafanya shughuli za wanawake ili kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anaifanya, huku akiahidi kwamba maendeleo mbalimbali yatafanyika ili kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo zinatatuliwa.
Na ziara ya mkoa mzima, lakini nimesema nianze na nyumbani. Si mnajua kwetu ni Loliondo. Kwa hiyo nikasema nianze na Ngorongoro ndo niendelee wilaya nyingine, lakini nimemwahidi mheshimiwa mwenyekiti nitarudi nikiwa na ziara kwenye wilaya moja tu ambayo itakuwa Ngorongoro, ili tutembee kata na kata zaidi na niendelee kupokea changamoto zenu nyingi. Nikija ziara ya wilaya moja ni rahisi sana kutatua kero nyingi kuliko nikiwa na ziara wilaya mkoa mzima. Nadhani mnajua tuna kata nyingi sana. Kwa hiyo nikasema hii kwa sababu naenda wilaya zote, nimalize kwanza ya wilaya zote ndo nije kwenye kata. Na nimemwahidi mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya nitakuja. Kama jana tumepita Malambo, tumesikiliza kero, tumefanya mkutano wa hadhara, mawaziri wamejibu kero, na naibu waziri wa maji ameniambia anakuja Malambo tarehe 12 kwa ajili ya kutatua kero za maji. Na kwa sababu na katibu wa wilaya ameongea naye pia, nimemuunganisha, ameongea na imani kabisa katibu naibu waziri pia atapelekwa na maeneo mengine ya Ngorongoro yenye shida ya maji. Kwa sababu hii nafasi tumeipata ni adimu. Kama ameamua kuja tu alivyosikia kero za Malambo, tusimwachie aende maeneo yote ambayo yana kero ya maji, ambalo tunaendelea kutimiza lengo la Mama Samia Suluhu Hassan kumtua mwanamke ndoo kichwani. Tunajua kunapokuwa na uhaba wa maji, wa kwanza kupata shida ni sisi wanawake ambao ndo tumekuwa tunahangaika na majukumu ya nyumbani. Baba akija tu yeye nyumbani atauliza kuna maji, anasubiri awekewe maji ya kuoga, apewe maji ya kunywa, lakini jukumu lote hilo kubwa la kwetu sisi kina mama, au sio kina mama? Kwa hiyo Mama Samia amedhamiria kutatua kero zote kwa Watanzania kadi pale ambapo Mungu anampa nguvu, anamuwezesha. Mama Samia jamani, anahangaika na kero za Watanzania. Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo Mama Samia jamani, kila nyanja anagusa. Barabara hii ambayo tumekuwa tunalalamikia na yenyewe pesa zimetengwa, hii ya Ngarasero mpaka Sale pesa zimetengwa. Mama Samia anafanya kazi, wanawake wenzangu, kaka zangu, anahangaika usiku na mchana kuhakikisha Watanzania kero zetu zote zinaenda kutatuliwa. Anasafiri huko nchi za nje, Mama Samia halali yule mama anaenda kutafuta misaada mbalimbali kwa ajili ya Watanzania. Nani kama Samia?
Hakuna.
Naomba tusimwangushe, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, na tuhakikishe 2025 hatuna mwingine bali nani? Samia. Nani? Mama Samia, rais mwanamke, ametuonyesha mambo ya ajabu, amefanya mambo makubwa kwenye nchi yetu. Tumpende, tumlinde Mama Samia. Kina mama, najua tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka ujao, si mnafahamu hiyo? Na sisi hapa wote ni viongozi. Tumejipangaje huko kwenye kata zetu kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinapata ushindi?
Tunaomba tujipange, tushirikiane kwa pamoja ili tuhakikishe tunapata ushindi. Huwa mimi sina wasiwasi kabisa na wilaya ya Ngorongoro. Wilaya ya Ngorongoro ni katika wilaya ambazo hazijawahi kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Hilo kila siku nalisema. Na nakumbuka siku za nyuma katika mkoa wa Arusha, mbunge nilikuwa mimi na marehemu Olenasha, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Yeye alikuwa naibu waziri, mimi nilikuwa mbunge. Wengine wote walikuwa upinzani, walikuwa wanatusumbua sana, lakini tulipambana. Lakini wilaya ya Ngorongoro hamjawahi kutuacha. Huwa nawaambia hata viongozi, nawaambia Ngorongoro huwa ni waaminifu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naombeeni sana kina mama, tuendelee kukipenda chama chetu, tuendelee kuunga mkono juhudi kubwa za rais wetu na viongozi wetu. Vile vile tuna mkuu wetu wa mkoa Jembe. Wangapi wanamjua mkuu wetu wa mkoa John Mongella? Anafanya kazi kubwa sana ya kusimamia ilani, kumsaidia rais wetu. Tusimwangushe naye, tumuunge mkono mkuu wetu wa wilaya, wanashirikiana wote kwa karibu. Sasa leo hii mimi sina mengi sana. Nilikuwa nimeahidi kwenye ziara yangu moja, niliahidi mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa jengo la UWT. Leo hii nitakabidhi, niliahidi mifuko 100. Na kina mama wa Ngorongoro huo mnanijua mimi sijagi bila zawadi. Nimewaletea vitenge, kila mama atapata vitenge vya sare za Chama cha Mapinduzi. Hata kina baba mlioko mtapata, sijawatenga.
Nikupongeze wewe mbunge ambaye umeamua kufanya ziara kwa siku 14 katika mkoa wa Arusha, ikibeba siku mbili mbili ya kila wilaya kwa wilaya zetu 7. Nikupongeze sana. Lakini nikupongeze kwa sababu maelekezo tuliyopewa na mkutano mkuu wa CCM pamoja na UWT ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wanawake, tunafikia wananchi, tunafanya mikutano ya hadhara kuelezea serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini, serikali ya Jemedari Samia Suluhu Hassan imewafanyia nini wananchi, na ndio sababu leo umeazimia kuanza na ziara ya siku 14 katika mkoa wetu. Nikupongeze sana. Lakini nikupongeze pia kwa sababu tumeanza mkutano jana katika wilaya ya Ngorongoro, lakini katika kata ya Malambo, pamoja na kukagua baadhi ya miradi ambayo tumepita, lakini niseme wilaya ya Ngorongoro mnafanya kazi kubwa sana viongozi wa chama na jumuiya. Ni hivi juzi tu mlikuwa na mbio za mwenge, lakini sio siku nyingi mlikuwa na makamu wa rais katika wilaya yenu. Mmekuwa na wageni wa mara kwa mara, lakini hata jana mmeonyesha mapenzi yenu kwa viongozi wenu na mkajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa mbunge anapata watu wa kuwatosha ili aweze kusema nanyi. Na kwa hakika kata ya Malambo jana imekuwa na neema ya pekee kwa sababu changamoto walizozitoa kwenye risala, lakini walizoeleza wananchi wenyewe kwenye mkutano ziliweza kupatiwa majibu ya moja kwa moja kupitia serikali yetu sikivu, serikali ya Jemedari Samia Suluhu Hassan ambayo imeteua mawaziri wa kufanya kazi kwa niaba yake na wakatoa majibu ya moja kwa moja tena live kwenye mkutano ule. Tunakupongeza sana. Mimi niseme hakuna mtu aliyepokea mgeni akataabika. Hakuna mtu siku zote aliyepokea mgeni akakosa kupata heshima katika nyumba yake. Na katika maandiko yetu matakatifu tunasoma hata zile enzi za kale za kina Lutu, alipokea malaika, lakini katika kuwapokea wale wageni watu wa Sodoma na Gomora walitaka kuwadhuru, lakini kumbe walikuwa malaika wa kuiponya ile nyumba ya Nuhu. Kwa wale wasomaji wa Biblia na misahafu wanajua hilo. Kwa hiyo ninawasihi pale mnapoambiwa kuna ugeni, kuna ziara, basi hakikisheni mnajitokeza kuhakikisha kwamba mnawapokea wageni. CCM oye! Tulivyorudi tulikutana na watu wa tarafa ya Sale. Mwenyekiti wa Sale upo?
Na katibu, naomba uwapelekee salamu viongozi wa chama na serikali, kwa sababu pamoja na kuwa waliona kwamba sasa msafara wa mheshimiwa mbunge unaelekea Malambo, lakini nao wakasema neema hii isitupite, nao wakakinga birika lao, na jana wakajitokeza, tukasimama kuwasalimia, lakini tumechukua ya kwenu na yatatekelezwa kwa 100%. Lakini kama haitoshi, kipekee kabisa na kwa unyenyekevu ni washukuru wakina mama wa kata ya Maloni. Mwenyekiti na katibu wako upo? Nao walitusubiri, huwezi amini, tumepita pale saa 2 karibu na dakika 20 au karibu na dakika 30 na kitu, lakini tuliwakuta wale mama bado wametusubiri kwa upendo njiani, wakasema hii neema isitupite, tunahitaji kuongea na mbunge, na waliongea naye, na yale ambayo mliwaambia leo wanaweza kuwapatia majibu au atawapatia majibu kipindi kijacho. Lakini viongozi wa Maloni na washukuruni sana. Nimesema niseme hivyo kwa sababu ziara ya mbunge imebeba mambo mengi. Yeye leo ndio msemaji. Lakini nisipowashukuru akina mama hao ambao tunawaongoza na ambao tunawatumia mara kwa mara na ambao wanaonyesha upendo mkubwa kwetu, nitakuwa sijawatendea haki. Lakini kwa kata zingine zote ambazo zilikuwa pembezoni na ambazo hatujazifikia.
Catherine Magige, mbunge wa mkoa wa Arusha, tunakushukuru sana sana sana. Tunashukuru kwa vitu vyote tangu umeanza ziara hii. Tulikopita sehemu mbalimbali, hususan kata ile ya Sale, walikupokea vizuri, lakini pia tukaelekea moja kwa moja Malambo kwa kukutana na kikao kikubwa sana. Wana Malambo wamenipigia simu, wamefurahi sana, wanakupenda sana, wataendelea kukupenda. Wanasema haijawahi kutokea katika wilaya nzima, hususan kata ya Malambo, kwa changamoto zao kutatuliwa papo kwa hapo. Wanasema hawajawahi, walikuwa tu wakiona kwenye TV kipindi kile cha marehemu Magufuli kwamba mtu anajibiwa hapo kwa hapo, lakini jana wameshuhudia kwamba unampigia waziri au naibu waziri na anajibu kero zao, na hatimaye kupatiwa majibu kwamba anakwenda Malambo tarehe 12. Kwa kweli ni furaha sana kwa tarafa ya Wanasale, hususan kata ya Malambo. Mungu akubariki sana. Tunakuombea dua, akulinde, akupe afya, uendelee kukitumikia Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya hii ya wakina mama. Magige oye!
Tunakushukuru sana mheshimiwa, kwa kweli. Unaona mwanzoni tulikuwa tumenyamaza nyamaza, lakini baada ya zawadi wamama tumechangamka. Mpaka tumecheza muziki, kila mmoja nimeona kumbe mama wa Ngorongoro anajua kuyarudi mangoma. Hongereni sana.